Ye. Habarini ndugu mabibi na mabwana. Ndugu mabibi na mabwana, leo naomba niwaambieni swala lililokuwa zuri sana na swala la kiungwana. Ndugu mabibi na mabwana, tunaishi sisi kama wanajamii, tunaishi kama wanadamu, tunaishi kama Watanzania, tunategemeana. Sisi watu tunategemeana. Sasa kuna swala la kumkopa mtu. Nimeona kuna changamoto ambayo imefanya watu wagombane na wawe maadui. Mimi leo ninatoa suluhisho. Unapotaka kwenda kumkopa mtu, akilini mwako unaweza ukamwaza fulani kwa sababu ni kiongozi wa dini, fulani kwa sababu ni mtumishi wa umma, au kwa vile ni mfanyabiashara, au kwa sababu ni kiongozi wa kisiasa, yule atanikopesha. Sio vibaya kuwaza hivyo, ila unapowaza hivyo, waza ukiwa na hizi hesabu mbili. Ninawaza fulani atanikopesha fedha au kitu fulani kwa ajili ya hitaji la kwangu. Cha kwanza, hesabu ya kwanza ni kwamba fulani akiwa nacho hicho kitu atanipa ama atanikopesha. Hesabu ya pili, kama hata kuwa nacho nitakosa, sitakopeshwa. Sasa ndugu zangu, kwenda kwa huyo fulani kumkopa na umeshajihakikishia moyoni kwamba yule lazima anacho atanipa kwa sababu yule hivi ama anaonekana hivi, huo sio ungwana. Sio ungwana hata kidogo. Kwa sababu ukikosa kwa huyo fulani, kwa vile unavyomtazama wewe na ulivyomhesabia wewe, matokeo yake unasema yule afai, yule hawezi kusaidia. Sasa swala la kumkopa mtu haliko hivyo. Sehemu pekee ambayo unaweza ukakopesheka wakati wowote ule, kama unakopesheka lakini una vigezo vya kukopa, ni benki. Lakini unapoenda kukopa kwa mtu, ndugu yangu, usiende na 100% kwamba yule lazima anipe. Nenda na 50 kwamba nitakopeshwa ama nitakosa huo mkopo. Tukifanya hivyo tutaishi vizuri, wala hatutakuwa tunagombana, wala hatutawafanya watu kuwa maadui. Natumaini tutakuwa tumeelewana, mambo yako vizuri. Asanteni sana ndugu marafiki zangu. Amen.